Mama, hakikisha unatulia, usitikisike wala usizungumze kitu, la sivyo nyoka huyo atakudhuru. Sawa babangu, natulia kama moja, yani kama maji mtungini vile. Na kusikiliza mwanangu, nipe maelekezo baba yangu kipenzi cha ukarange mwenyewe. Mama, tamaa sio kitu kizuri. Tazama, leo hii umekaa hapa unasubiri kufa. Isingekuwa mimi kufika, ungefanywa sadaka, na yote uliyoyatamani usingeyapata mama. Jamani mwanangu, wewe fanya mpango kwanza tutoke hapa, halafu huko mbele mbele utanipa mchambo wangu. Hapa mazingira hayaruhusu jamani. Basi fanya manuva baba, huyu nyoka asije akatwa na konda.
Wapendwa, niwakaribishe kwenye ibada yetu ya leo. Ibada hii ya Jumamosi ya mwisho wa wiki. Tutawatambua waumini wapya. Karibuni sana. Na nawaomba tusimame ili tumkaribishe Faza Grand Master kwa ajili ya kutuendeshea ibada yetu ya leo. Solamonte.
Shoga yangu, mbona sielewi hii ibada gani? Halafu hawa mbona kama mafreemason? Yule alokaa mbele zile nguo alovaa sizielewi, halafu kichwa kinauma, nahisi kama mashetani anataka kupanda jamani. Shoga yangu, nilijua peke yangu ndo sielewi elewi, kumbe hata wewe. Halafu mbona mlango wa kutokea siuoni? Tulipoingilia pamekuwa na giza.
Wanzala maina kuntu finintu tamala wajada tewa.
Cheche kuvisa shilanga shilanga timbwalelo.
Litimoko litimoko cheche kule kuvisalanga timbwalelo shilanga shilanga.
Litimoko litimoko pa street na Nkuluma chie. Prophetess Imelda, hawa watu ni watumishi wa shetani, ndio maana wamekuwa na ushawishi huu.
Uko sahihi Nikodem. Hawa watu ni watumishi wa Freemasons, lakini hili ni shirika kubwa, hatuwezi kushindana nalo.
Ndiyo. Hata hivyo, ni lazima tutumie njia mbadala kurudisha waumini wetu. Hata hivyo, tungeenda sasa, tusije kushtukiwa kuwa tumekuja kuwachunguza. Hata hivyo, sisi ni watu maarufu, tutagundulika.
Sawa Nikodem, ila nashauri tusubiri ibada imalizike, kwa maana tukitoka muda huu watu wote watakuwa wanatutazama. Mwanangu cha ukarange, nimekukubali, huna baya baba. Yaani hii ndo miujiza watu wanataka kuona, maana tunapaa angani bila hata mabawa. Sasa kwa mfano hapa tukifungua akaunti mtandaoni tuweke hizi video zetu, na kuambia babangu tutapiga mitipula, yaani tutakuwa na hela kweli kweli baba. Fikiria hilo mara mbili.